Yes, okay. Katika habari ambazo zimetufikia hivi punde kutoka kule Arusha, watu 6 wamefariki dunia na wengine 4 wamejeruhiwa katika ajali iliyohusisha gari aina ya Toyota Noah ambayo imegongana na lori Scania katika eneo la Alkatan, kata ya Speko, tarafa ya Kisongo, wilaya ya Monduli, mkoani Arusha, katika barabara ya Arusha Babati. RPC wa Arusha ACP Justine Masenjo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema ajali hiyo imetokea usiku wa Aprili tarehe 19 mwaka 2022 na kusema Noah ilikuwa inatokea Arusha mjini kwenda Karatu na lori lilikuwa linatokea Makuyuni kwenda Arusha mjini. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa lori ambapo alishindwa kulimudu lori na kuhamia upande mwingine wa barabara na kusababisha kugongana na Noah. Tunamshikilia dereva huyo aliyesababisha ajali hiyo. Bado tunaendelea kufanya uchunguzi wa majina ya waliofariki katika ajali hii, na anawaomba wananchi wafike hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mountain Mall kutambua miili ya marehemu, RPC Masenjo alisema. Hivyo kamanda wa polisi wa Arusha ameweza kubaini na kusema watu 6 wamefariki dunia na wengine 4 wamejeruhiwa baada ya gari ya abiria aina ya Toyota Noah kugongana na lori katika eneo la Alkatan, kata ya Sepeko, wilaya ya Monduli, mkoani Arusha. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia hii leo katika barabara ya Arusha Babati. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Justine Masenjo ameweza kuthibitisha ajali hiyo kutokea kwa ajali hiyo, akisema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori ambaye alishindwa kulimudu gari hilo na kuhamia upande mwingine wa barabara na kusababisha kugongana na Noah hiyo. Nao daradara za Goma kule Songwe na abiria wahaha. Madereva wa daladala zinazofanya safari kati ya Mlowo na Tunduma mkoani Songwe wamesitisha huduma za usafirishaji wa abiria wakidai wanasubiri tamko la serikali la kupandisha nauli. Madereva hao wamesitisha huduma leo siku ya Jumanne tarehe 19 leo hii, huku wananchi wakiteseka kutafuta njia mbadala kufika maeneo mbalimbali. Baadhi ya abiria wamelalamikia kutumia usafiri wa bajaji, wamelazimika kutumia usafiri wa bajaji na bodaboda kufika kwenye maeneo wanakofanyia shughuli zao. Mwenyekiti wa chama cha madereva wa haisi za Tunduma na Mlowo, Fadhili Bernard, amesema wameanza mgomo huo baada ya kuona ukimya wa serikali kutotoa tamko lolote juu ya bei elekezi nauli za daladala kutokana na ongezeko la bei za mafuta na dizeli na petroli. Ngosha TV imeshuhudia umati wa abiria katika kituo cha daladala cha Mpemba waliokwama kuendelea na safari kwenda Tunduma. Naye Hamisi Kigwangalla amesema kuhusu uzinduzi wa Royal Tour. Mbunge wa Nzega Vijijini Dr. Hamisi Kigwangalla, ambaye aliwahi kuwa waziri wa maliasili na utalii kwenye serikali ya awamu ya 5, amesema filamu ya Royal Tour itasaidia kuleta watalii wengi zaidi nchini, kwani watataka kuona nchi ambayo rais wake ameingia mstari wa mbele kutangaza vituo vyake. Naye Spika ampa tano Dr. Mollel. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameipongeza Wizara ya Afya na naibu waziri hivyo Dr. Godwin Mollel kwa kujibu vizuri maswali ya wabunge. Dr. Tulia ametoa pongezi hilo leo Aprili tarehe 19 jijini bungeni kule jijini Dodoma bungeni, baada ya Dr. Mollel kujibu swali la msingi lililoulizwa na mbunge wa viti maalum CCM Nora Mzeru. Waheshimiwa wabunge, kabla sijamuita Mheshimiwa Asenga Abubakar Asenga Kilombero CCM, Kwa maswali ya nyongeza, na waomba niwapongeze Wizara ya Afya kwa majibu ya moja kwa moja kwenye swali lililoulizwa. Hili jibu lina mistari miwili, wamemaliza kujibu kile walichoulizwa, amesema. Katika swali la msingi la Nola alihoji serikali ina mpango gani wa kuwajengea wahudumu wa kada mbalimbali za afya nyumba bora ili kuboresha makazi yao. Katika kujibu swali hilo, Dr. Moreri alisema katika mwaka wa fedha 2021-2022 serikali imejenga nyumba 176 na katika mwaka wa fedha 2022-2023 itajenga nyumba 300 za kukaa familia tatu kwa kila nyumba. Nayo ripoti ya CAG imebaini matumizi makubwa ya mafuta katika kivuko cha Magogoni yenye thamani ya shilingi milioni 410.95. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kicheri imebaini matumizi makubwa ya mafuta katika kivuko cha Magogoni yenye thamani ya shilingi milioni 410.95. Naye mkurugenzi Mvomero asimamishwa kazi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Innocent Bashungwa amemsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, Hassan Njama Hassan kuanzia hii leo Jumatano Aprili tarehe 20, 2022 ili kupisha uchaguzi. Kampala. Ndege ya Rwanda Airways ya acha njia ikitua Entebbe. Shirika la ndege la Rwanda limesema katika tukio la kuacha njia kwa ndege yao leo katika uwanja wa Entebbe nchini Uganda, hakuna mtu aliyepata majeraha na abiria wote wametoka wakiwa salama. Ndege hiyo ambayo ilikuwa na abiria wanaotajwa kuwa ni 60 imeachia njia leo Aprili tarehe 20 mwaka 2022 saa 11 alfajiri wakati ikijaribu kutua ikitokea Kigali kupitia Nairobi. Kwa mujibu wa taarifa ya Rwanda Air, ndege hiyo ilitoka katika njia yake wakati wa kutua kutokana na hali ya hewa mbaya, lakini abiria wote na wahudumu ndani ya ndege waliokuwemo wametoka wakiwa salama. Na tukielekea katika upande wa michezo na burudani, jicho letu leo hii linakupeleka kule kwa huyu mwanadada mlimbwende Rita Dominic afunga ndoa. Msanii wa filamu wa Nollywood nchini Nigeria, Rita Dominic mwenye umri wa miaka 46 amefunga ndoa jana Jumanne Aprili tarehe 16 mwaka 2022. Dominic ni mkongwe wa tasnia ya filamu nchini humo na akiwa ameigiza filamu nyingi maarufu nchini humo.